Mtazamaji wa Mbalizi TV, nipo pembezoni kidogo mwa kata ya Utengule Usongwe, yani Nsalala. Leo hii Mbalizi TV tumekuja kujionea soko lililopo katika kata ya Nsalala, lakini halina wafanyabiashara. Hivyo nitazungumza na wafanyabiashara wachache waliopo eneo hili, watuambie changamoto ni nini inayosababisha soko hili likakosa wafanyabiashara. Lina miundombinu yote ya kutosha, kuna vyoo, pia kuna barabara kubwa ambayo inaweza ikapitika kwa biashara yoyote ambayo itakuwa inafanyika katika maeneo haya. Hivyo nitakuwa na wafanyabiashara wa eneo hili niwaulize nini changamoto ya soko hili kukosa wafanyabiashara. Kama tulivyokuambia, habari zote zinazohusu Mbalizi utazipata ndani ya Mbalizi TV. Ni wafanyabiashara wapo, hivyo sisi kama Mbalizi TV tutajaribu kuzungumza na wafanyabiashara wachache waliopo kwa ajili ya kujua nini shida inasababisha hili soko likawa halina wafanyabiashara. Ni soko linalovutia na linapendeza kwelikweli, lina miundombinu yote ya kutosha, masuala ya vyoo yapo kama unavyoyaona.
Sema baba, mazingira ni kupata wafanyabiashara wenzetu kama sisi kuongezeka kama sisi wengine ni ngumu kidogo sasa kwa nini?
Mpenzi kiongozi, kwa majina nakuita nani?
Safi, habari. Naitwa Sajira Surusi.
Sasa nini ushauri wako ili hili soko lipate wafanyabiashara,
Hii soko lipata wafanyabiashara, kitu cha kwanza itakia miundombinu, barabara za kuunganishwa kutoka kwenye barabara kuu kuja kwenye hili soko. Maana mpaka hapa sasa hivi barabara kutoka Mwakapangala kuja hapa barabara ni ya shida. Maanake labda wanasumbua kidogo tu basi. Lakini hizi barabara zitakiwa iweke labda rafu ya lami kidogo, ili angalau hata hizi coaster zinazotoka Tunduma zipite maeneo haya, ice zipite huku, inawezekana. Lakini kwa mtindo huo haitawezekana. Hata soko la tarafani ilileta shida kama hivyo hivyo. Bila miundombinu na lenyewe ilikuwa inasumbua, lakini baada ya kufanya miundombinu ndio hilo nalo liona soko la tarafani. Ndio vitu hivyo ambavyo vinaleta shida ili soko. Na itaendelea kuleta shida hivi hivi.
kwa kwamba kupatikane muunganiko wa hizi barabara zinazopita hapa katika soko kwenda kwenye barabara kuu?
Kuu. Labda kutoka hapa, kutoka kwenye soko la makaburini kwenda mtaa wa Maperere, kukunja kwenda Maperere, kwenda mpaka likutanisha barabara kuu, kutoka Mwakapangala kukutanisha hapo. Zikiwa barabara vya lami, hiyo soko litafanya kazi vizuri. Kwa sababu watu watakuwa wanazunguka, wanaona, wanakuja kujiwekezea biashara zao.
Mbalizi tuna marodi.
Sisi ni Mbalizi TV na tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia changamoto za kibiashara kwenye hili soko letu la hili hapa nyuma.
Ndio.
Sasa wewe kama mfanyabiashara, changamoto ni nini inayosababisha labda watu wasije huku?
Changamoto kuu nimeona ni siasa. Ndio wasababisha soko lisidumu. Nakumbuka soko limeanza miaka mingi sana chini ya kijiji. Ikiwa kijiji kikiwa chini ya mwenyekiti Lukus. Kama sijakosea mwaka 2009. Tulianzisha ile soko, tukajenga vibanda, baadaye ikawekwa vichanja humo ndani vya mabanzi. Vikaja kuamrishwa ghafla tena na mtendaji aliyekuwepo mzee Stima, jina la kwanza lingine sijui, la sasa hivi ni marehemu, kwamba wafanye haraka ndani ya wiki ambayo mtu hajaweka ananyang'anywa eneo. Watu waliingia kukopa hela za watu, wakatengeneza vibanda hivyo, lakini baadaye vilishia hivyo hivyo, mwisho wake kwa uwanja mpira. Watoto wa mitaani karibu hapo wakacheza mpira. Na kilichokuwa kumeendelea sasa, akaja Teo mwingine alikuwa anaitwa Nyamunda, sasa jina la kwanza sijui, najua la Nyamunda. Akahamasisha kwamba watu waweke vibanda vizimba vya simenti. Kweli watu waliitikia wito, vijengwa vizimba vya simenti. Lakini Nyamunda kwa juhudi zake akaihamasisha serikali, ikaamua kuweka bati kwa serikali iliezeka. Kwa maana hiyo wananchi wakawa na moyo kwamba kwa sababu serikali imejiwekeza hapa, lazima kuna soko la kuja leo leo. Lakini mpaka hivi leo toka vizimba vimeezekwa, kumekaa kimya, hata kueleweki ni lini wala na kesho. Kuna watu wanakufa na madeni ya watu, ili ukitegemea tengeneze vibanda ili waweze kujikwamua maisha yao. Watu walikuwa wachukua hela za watoto shuleni ili watengeneze shule vibanda, lakini ilishindikana. Sasa sijaelewa serikali mpaka leo imefikia wapi.
Kwa wewe sasa ukiwa kama mfanyabiashara, ushauri wako labda kwa serikali, labda nini kifanyike kinaweza kikasaidia sasa ili soko likapata watu?
Mimi nimeshauri serikali kwa sababu inaonekana siasa imeingia. Serikali ingerudisha labda chini ya madiwani, maana inaonekana madiwani ndio wanaleta siasa zaidi.
Kwa yani soko liwe chini ya madiwani.
Ndio.
Kwa madiwani likiwa chini yao wanaweza wakahamasisha watu wakaja sasa kufanya biashara huko.
Ndio maana yake, kwa sababu nilichogundua sasa hivi kila wanavyotaka kwamba wakafukuze diwani anasema watu wangu hawezi kwenda huko, watu hawezi kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo nilichokiona, na watu wengine wanasema huwezi ukahamisha soko, na soko haliwezi kuhama kwa sababu tayari Mbalizi ni mji umeshakuwa mtu mkubwa. Kwa mfano pale tarafani watu wanakaa barabarani, aisi, bajaji, pikipiki, yani ni hatari kubwa sana. Mpaka kule nyuma kwa Nduli wanakwenda mpaka kule juu tarafani. Wale watu walitakiwa wakihamishwa waletwe huko, walikuwa watosha kabisa. Na kitu kikubwa walifanya ili soko liwe la mnada. Walipofeli wameweka mnada wa nguo. Hawezi mtu kununua nguo bila kununua vifaa vingine. Ilitakiwa mnada uwepo wa nyanya, miwa, mtu anunua mua, anunua nyanya, ndio anunue nguo. Hawezi akatoka mtu kila sehemu alikotoka itajua kununua tu nguo. Nanunua nyanya, nanunua kitu kingine, napitia kwenye nguo. Ndipo serikali ipo feli kuweka mnada bila kufuatilia, je, huo mnada una vitu gani? Huo mnada uliuza wiki tatu tu na ukafa. Jumla alafu hujaendelea, unaelekea wapi? Watu wanazidi kuathirika katika hela zao. Watu wamewekeza hela katika hili soko, kinachoendelea hakieleweki.
Mpenzi mtazamaji wa Mbalizi TV, kama tulivyokuahidi kwamba tutakupa habari zote zinazohusu Mbalizi. Hivyo haya ni maoni ya wananchi kama ulivyoyasikia. Lakini Mbalizi TV itafanya jitihada zote kuhakikisha inakutana na viongozi mbalimbali wa kata ya Nsalala ili kujua changamoto walizotoa wananchi na kwa kiasi gani watazifanyia kazi ili kuleta ufanisi, kuhakikisha ili soko linapata wafanyabiashara. Wameshauri vitu vingi ikiwemo kuhakikisha hii barabara inaenda kukutana na barabara kubwa, kuhakikisha hii barabara inayopita kwenye soko inaenda kukutana na barabara ya Maperere Mwakapangala. Wamesema likifanyika hilo, wana uhakika wafanyabiashara watakuja. Mbalizi TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwepo Facebook, Instagram na YouTube.